Lakini tukikosa imani, tumekosa huduma, tumekosa maisha yetu. Ukikosa imani, umekosa unachokitaka. Yaani mtu yoyote ambaye anamwendea Mungu, mtu yoyote anayemtafuta Mungu, mtu yoyote ambaye ameokoka, lazima aamini kwamba Mungu yupo na anawapa thawabu wale wanaomtafuta na kumlilia. Amesema. Sasa shida ni nini? Shida, tumepokea mapokeo kutoka kwenye sehemu mbalimbali tukokulia kwenye makanisa yetu. Tukapewa mapokeo tofauti. Tukaambiwa kwamba miujiza ilikuwa ni kwa ajili ya kina Musa tu, wakina Ibrahim tu. Lakini hatujui kwamba Mungu anayeongea na sisi ndio huyo Mungu aliongea na Ibrahim na Isaka na Yakobo na wengine wote. Na yeye aliyetenda miujiza kwa watu wengine wote ndiye anatenda miujiza na kwetu pia. Kwa hiyo watu wengine wakasema kwamba hiyo ilifanyika zamani, hiyo haiwezekani kuponywa, haiwezekani kupokea jambo hili, haiwezekani jambo hili, kwa sababu mambo hayo yalifanyika kwa watu fulani zamani. Kuna mtu anasema haiwezekani, huwezi kupokea hiki, hauwezi kuwa hivi, huwezi kuwa hivi, ilikuwa zamani, hawezi kuponya, hawezi kufufua, hawezi kufanya hivi. Hapana, yule yule Mungu aliyefanya na watakatifu wa zamani ndio huyo huyo Mungu ambaye sisi hapa tunamwabudu. Na kama alifanya na watu wengine, na sisi tuamini kwa mioyo yetu yote kwamba tunapokea kile ambacho anataka atupe yeye. Unaamini kwamba unamtafuta Mungu, usimwekee Mungu mipaka kwamba hili Mungu anaweza, hili Mungu hawezi. Yote yanawezekana kwake yeye. Afanyeje? Kila alichofanya kwa Ibrahimu anaweza kufanya kwako. Kila alichofanya kwa mtu fulani anaweza kufanya kwako. Cha msingi tu unamwendea Mungu kwa uhakika kwamba yeye ana uwezo wa kufanya jambo jipya kwenye maisha yangu. Usimwekee mipaka, wala usimfananishe Mungu unayemwabudu na Mungu wa mtu mwingine. Wewe jua Mungu wako ni yule Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka. Kila alichofanya kwa Ibrahimu anaweza kufanya kwako. Alichofanya kwa Esther anaweza kufanya kwako. Ndio huyo huyo Mungu. Sisi tunamwendea tukijua kwamba chochote tunachokitaka anatupa kwa imani. Kwa hiyo unapomwendea Mungu, jambo la kwanza lazima uhakikishe kwamba kile unachokitaka anacho na atakupa. Sawa? Jambo la pili, lazima uenende kwa imani, sio kwa kuona. Kuna siku nilisoma kitabu cha Kenneth Hagin. Kenneth Hagin alikuwa kwenye maono. Yale maono yanamtisha kiasi kwamba anatamani kutoka kwenye maono, hayataki. Na mara nyingi, muda mwingine hali ya kwenda kwenye maono anakuja, anaogopa kwenda kwenye maono kwa sababu anaogopa ule ulimwengu. Muda mwingine anahisi kama anaweza kabaki kule. Kwa hiyo watu wengi unasikia, mimi nataka nione ya maono ya rohoni, nataka nione hiki, nisikilize. Utayaweza mazingira yake? Utaweza. Sasa watumishi wa Mungu wengi wanapenda kuenenda kwa imani kwa sababu wanajua kwenye imani kuna Mungu. Haleluya. Kwa hiyo sisi kwa mwanzo wa imani yetu inabidi tuenende kwa nini? Sasa tunaambiwa tuenende kwa nini? Kwa imani, sio kwa kuona. Neno la Mungu linavyosema. Maana tunaenenda kwa imani, si kwa kuona. Kuenenda kwa imani ni kufanya nini? Kwamba unaenenda kwa imani ni kufanya nini? Nalo ni swali lingine. Kuenenda kwa imani iko hivi. Ni ile mtu anaamka asubuhi, anaamka kwa imani. Anaomba kwa imani na akijua amepokea kwa imani. Anaenda kazini kwa imani kwamba kazi yake itakuwa vizuri kwa imani. Anakula kwa imani. Anaishi kwa imani. Anasafiri kwenda Mbeya kwa imani. Chochote kile anafanya kwa imani. Huyo ndio kwa imani. Kwamba nimeamka asubuhi, namshukuru Mungu kwa imani kwamba niko salama. Ninaenda kazini, ninamshukuru Mungu kwa sababu kazi yangu iko salama kwa imani. Watoto wangu wako salama. Elimu yangu iko salama. Unakula kwa imani kwamba hata nikila hiki chakula sitaugua. Unafanya jambo lolote kwa imani bila kuwa na shaka. Hiyo ndio imani tunaoambiwa kwamba tuenende kwa imani. Tumekuja kanisani kwa imani kwamba Mungu yupo na anaenda kutubariki leo. Kwa ile imani iliyokuleta kanisani, hiyo hiyo itumie kupokea kile ambacho unakitaka leo ukipokee. Tunapokea kwa imani. Unataka kuoa, utasema kwa imani, nataka kuoa. Nataka kuolewa kwa imani. Hata ukipita kwenye jambo gumu kiasi gani, lakini kwa imani unajua jambo litaisha. Kwa sababu hakuna safari isiyokuwa na mwisho. Mwisho utapatikana tu. Kwa hiyo chochote unakimaliza kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani utamaliza. Haleluya. Kwa hiyo kuanzia leo hakikisha unaenenda kwa nini?
sio kwa kuona. Wewe amini tu, usiyumbe. Mtu asikuyumbishe. Iamini. Benson Idahosa ametenda miujiza mingi sana. Ni katika watumishi wa Mungu waliofufua watu wengi sana. Ni mojawapo ni yeye. Anasema kwamba siku moja yuko nyumbani kwake, alafu anasikia kelele nje getini. Anachungulia, anaona watu wana silaha, wana nini, wamekuja kumvamia. Wakamuita, Benson, toka nje. Tukiingia humo ndani, wana bunduki, wana silaha. Tutakuua wewe na watoto wako na mke wako. Lakini ukitoka nje tunakuua wewe peke yako. Kwa hiyo chagua, tuingie au unakuja. Mke wake alivyoona nje akaanza kunena kwa lugha. Rakashanda rekesende rikata parade, anajua nakufa. Benson Idahosa kwa imani akawaambia, na wahesabia mpaka tatu, mmwe mmetoka hapo. Kwa imani, sio kwa kuona, kwa sababu hakujua nini kitatokea. Ila yeye aliamini kwamba akihesabu mpaka tatu kitakachotokea pale kitakuwa ni ajabu. Akahesabu moja. Anasema wakati nahesabu lakini nasikia hofu kwa sababu wana silaha, ninaogopa. Lakini ujasiri wa imani ile ndani yangu kwamba kama Mungu amenitumia kwa miujiza mikubwa, hata hapa kuna jambo litatokea litadhibiti watu. Alivyomaliza tatu, moto ulitokea wapi ajui, walikimbia na silaha zao, akabaki. Akabaki anajiuliza kwani nini kimetokea? Kilichotokea ni kwa sababu ameongea kwa imani. Lakini pale angeanza kuona maono, kutafuta maono eti Mungu aongee na yeye, angechelewa. Kwa hiyo muda mwingine wewe unahitaji wewe kufanya mambo kwa imani, sio kwa kuona, ili jambo litokee. Enenda kwa imani. Na hata wewe kuna jambo lolote linakuumiza, wewe sikiliza, enenda kwa imani ndani ya mwaka huu tofauti kabisa na mwaka mwingine. Amini. Amini itatokea. Amini. Amini. Mtu anakuuliza, "Pastor, unawezaje kuishi bila kuumwa?" Naishi kwa imani. Naamini magonjwa sio mpango wa Mungu, ni mpango wa kuzimu, na mimi sio wa kuzimu. Mtu anayenenda kwa imani ni mtu ambaye muda mwingine watu hawamuelewi, watu wanamuona kama kichaa kwa sababu haeleweki, ila yeye anajua anakoenda na alikotoka, ila watu hawajui. Ukimweleza mtu dream yako kwamba unataka kuwa mtu fulani, muda mwingine anakuona kama umevurugwa, kichwa yako mbovu. Lakini we kwa imani unaamini hicho kitatokea. Mtu yoyote aliyezaliwa kwa roho, aliyezaliwa kwa nini? Aliyezaliwa kwa nini? Aliyezaliwa kwa nini? Watu hawajui anakoenda na anakotoka, kwa sababu mambo yote anayoyaongelea anaongelea mambo ya rohoni. Watu wanakuambia haiwezekani, wewe unajua inawezekana. Haitawezekana, wewe unajua itawezekana tu. Kwa hiyo watu hawakuelewi, na ni kawaida kwa watu waliokoka. Unamwambia kwamba unataka kumiliki gari, unataka kumiliki kitu fulani. Mtu akiangalia kwenu hakuna mtu anayemiliki gari, hakuna anayemiliki kitu fulani, wanakuona kama mwenda wazimu. Lakini kumbe wewe unajua kabisa kwamba una Mungu na unaishi kwa imani. Kwa lazima uwe mshindi kwa sababu unaishi kwa nini? Jambo lingine ni kuwa na imani ya kiasi cha kwako. Yaani uwe na imani kiasi chako. Yaani kila mmoja aliyoko makanisani hapa ana sehemu yake ya imani. Yaani kwenye gari wanasema kwamba engine capacity, kwamba uwezo wa gari kubeba mzigo. Kwa hiyo na wewe una uwezo wako wa imani kiasi fulani. Usinie makuu kuliko imani uliyoibeba, hautaiweza. Yaani ukienda kwenye gari, kuna gari, kuna Fuso, kuna Scania, kuna gari ndogo. Kila gari ina uwezo wake wa kubeba mzigo. Na imani ni the same same. Lazima uwe na kiasi chako cha imani. Ukinia makuu kuliko imani yako, Mungu anaangalia, kwa sababu Mungu anampa mtu kitu anachokiweza, sio anachokitaka. Ndio maana muda mwingine unachelewa kupokea kwa sababu unachokitaka ni kikubwa kiasi kwamba Mungu anahitaji akuwezeshe uwe na pumzi ya kubeba hilo jambo. Kwa hiyo anaona huyu mtu hichi akiwezi, hebu ngojea asubirie ili akipokee. Lakini anapokubali yeye kubeba kulingana na imani yake na nguvu yake, anabeba mzigo sawasawa na imani yake. Hebu tengeneza imani sawasawa na kile unachokitaka. We mwenyewe unajua nguvu ya imani yako. Wewe mtu anakuambia nataka niwe bilionea kanisani. Unajua kuwa bilionea? Kuwa trillionea? Unajua maisha ya utajiri?
Ukifika tu nyumbani kwako unaanza kusinzia saa 4, unaamka saa 2. Wewe utaweza? Utaweza? Hauwezi. Kwa hiyo Mungu anakuangalia, unataka kuwa trilioni, anaona huyu mzigo hauwezi, nimsaidie huyu aendelee kula daga mchele na ugali, atulie kwanza hivyo, atengeneze pumzi. Narudia. Yaani Mungu alivyo ni kwamba unamuomba unachomuomba, ila akupi, anakupa unachostahili. Kwamba unastahili nini? Kwa hiyo hata sasa hivi maisha uliyokuwa nayo ndio unastahili. Sasa jiulize unastahili kivipi? Ni pale utakapoomba Mungu kulingana na uwezo wako wa kubeba mzigo unaotaka wewe. Yaani mtu anakuambia nataka niwe mtumishi wa Mungu mkubwa, nikiombea watu wanadondoka chini, mapepo na hesabu 1, 2, 3. Pepo limeondoka. Are you serious? Hauko serious wewe. Unakula mwezi mzima. Yaani kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza unakula, pili unakula, yaani miezi yote unakula, wiki zote unakula. Ba, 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 ba. Ukiomba unaomba rakoshanda rekete shakata radadadadada. Nitakuwa mtumishi wa Mungu mkubwa. Subiria sana. Ile nguvu ya Mungu itakuja pale utakapoanza kubeba sasa. Unafunga, unaomba, unapunguza maneno ya kuongea. Ulikuwa unaongea maneno 1000, unapunguza maneno kwa sababu kinywa chako hichi hichi kinatakiwa kibariki, kifukuze pepo. Sasa je, jiulize, hicho kinywa chako kinaongea maneno mangapi kwa siku? Na neno lako moja lina nguvu. Kwa hiyo unajikuta maneno yako yanaishi kwenye maongezi ya kawaida. Kwa hiyo yoyote ambaye ni mtumishi wa Mungu lazima awe mkimya kutunza nguvu, kwa sababu ninaposimama hapa nasimama kwa neema ya Mungu, ninahubiri kwa nguvu ya Mungu. Ninapohubiri kuna jambo linakuchoma kwa sababu kuna pumzi ya moto nimeweka ndani yangu. Sasa kama nitakuwa kila sehemu, hujambo, unaendeleaje? I say, mjomba anaendeleaje? Shangazi, I say, maisha ni magumu. Januari unajua tutajenga shule. Yaani I say kwa kweli. I say maisha yame tight, tight, tight sana. Yeye ukiongea sana utategwa na watu. Kuna wengine wana mitego, watakwambia maneno ya mtego, utashangaa umeporopoka, umeongea kitu ambacho kinamkwaza Mungu. Kwa nini sinyamaze kimya? Ili nitunze kilichoko ndani yangu. Na wewe kuanzia leo ukanyamaze. Sio kila kitu cha kuongea, sio kila sehemu ya kwenda. Sehemu zingine unatuma hela tu na uendi. Muda mwingine Mungu anatamani kukupa jambo lakini anashindwa kukupa jambo kwa sababu hauko tayari. Kwa sababu jambo lako inawezekana ni kubwa sana. Ni kubwa. Unasema pastor, mbona maisha yao ni magumu? Mbona marahisi tu. Dukani kwako mtu amekuja anataka nini? Nini? Kipo hiki hapa. Karibu sana, kina ubora, kina hivi, kina hivi. Unaongea yale ambayo yanahusu kile ambacho unakifanya. Hichi kitu ni kizuri. Kazini kwako bosi wako amekuja, document hizi hapa ziko tayari, nimeziandaa. Yaani hivyo. Usiende nje ya huko, utapoteza kile ulichokuwa umekibeba. Wewe ni wa thamani. Na Kristo anataka kupeleke mbali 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 sana. Nasikitika mtu ameokoka nena kwa lugha alafu hana hela. Unakwamia wapi mwana wa Mungu? Unaniambia pastor nini unaongea bana? Mimi nataka ninunue V8. Sawa, V8 unaweza kununua lakini inawezekana sio mwezi huu. La sasa hivi injini capacity yako ni kufanya nini? Nataka nijenge nyumba kubwa. Ni sahihi kabisa, ni haki yako. Lakini kwa muda huu unaweza kufanya nini? Nia kile ambacho kinawezekana ili kiweze kutokea kwa wakati. Unapokuwa na imani na unakuwa na nia, hivi vitu vinakuwa moyoni. Kuanzia leo nia kulingana na kile ambacho nakiweza. Haleluya. Lakini jambo lingine, unapoishi au unapokuja kanisani lakini unaishi bila kuwa na imani, Mungu hakupendi. Sio kwamba hakutaki, hakupendi. Umeokoka, unanena kwa lugha nini, lakini hauishi maisha ya imani. Mungu, ndio maana kuna nawaambiaga watu kwamba mbinguni watu wataenda hata asiyekuwa na chakula, lakini akiishi maisha ya kimbingu ataenda mbinguni, ila hapa duniani ataishi maisha magumu na Mungu apendezwi naye. Unaweza kushangaa mtu ameokoka lakini maisha yake ni magumu, tabu bin tabu, lakini mbinguni ataenda. Kwa hiyo mtu usije ukamuona kwamba kafanikiwa kanisani ana mahela kwamba mbinguni anaweza kaenda. Inawezekana mbinguni asiende. Na inawezekana kanisani mtu akawepo hana hata shilingi 100 na mbinguni akaenda. Ila hautapokea unachotakiwa kupokea kwa wakati. Kwa ili Mungu akufurahie lazima uenende kwa imani. Lazima uenende kwa imani. Lazima uenende kwa imani. Na ukiwa unaishi kwa imani, Mungu anakufurahia.
Kwa hiyo hata wewe mazingira fulani ambayo yanatokea, hata kama bado dakika 5, bado sekunde, wewe simama kwenye imani yako tu ukimwamini Mungu. Maisha ya imani muda mwingine na challenge, kwa sababu wakati unainia na kuomba ili jambo litokee, ndio majaribu yanazidi kutokea. Ndio kama haiwezekani kabisa. Nisikilize, wakati huo ndio wakati wa kuendelea. Siku zote unapokuwa na jambo kubwa kwenye imani, ndio kipindi ambacho mambo mengi yanakukuta. Ukiona jambo lako lolote linachelewa kutokea, jua ni jambo kubwa. Ukiona linatokea na maumivu makali unapita, jua ni jambo jema. Ni kama mtoto uliyemzaa alafu unashangaa kila siku anaumwa. Kila siku anaumwa. Kila siku anaumwa. Sikiliza, huyo mtu komaa naye mpaka mwisho. Kuna kitu shetani hataki kitokee. Komaa naye mtoto, usikate tamaa. Mara atembei, mara afanyeje? Wewe sikiliza, ukisikia sehemu kuna neema ya Mungu, mpeleke mtoto. Peleka hospitali, pambana naye, usikate tamaa. Gharama ulizotumia atazilipa kwa sababu yeye ni mtu wa tofauti. Watu wote waliobeba mambo makubwa ni watu ambao waliumia, waliishi kwa imani. Daudi ameishi kwa imani miaka 13 akisubiria kwa mfalme. Ameshaanointiwa tayari na Samueli. Ashaanointiwa. Lakini ili akae kwenye kiti miaka 13 anazunguka tu hivi, anazunguka tu hivi, anazunguka tu porini. Ni kwa sababu gani? Hakuwa na haraka. Hakutaka kumuua Sauli kwa sababu aliamini Mungu aliyemwanointi atampeleka pale bila kumwaga damu. Kuanzia leo usisite, simama, simama, simama. Umejua muda mwingine Mungu anaweza akakupa prophecy, ukawa una unabii unatembea nao, lakini una imani usipokee. Yaani una prophecy umepewa na Mungu, na Mungu ameongea na wewe kwa njia zote, na hilo jambo lisitokee. Alitokee kwani? Kwa sababu huna imani. Alitokee. Umepewa unabii, umeongea, Mungu amekuonyesha kwenye ndoto, kwenye maono, umekutana na mtu amekueleza, hey, mpaka ni kweli, lakini alitokei kwa sababu una imani na hujaandaa uwezo wa kubeba kwenye kapasiti yako. Yaani una nguvu ya kuhimili ile jambo. Ndio maana mwezi huu wa kwanza nimekwambia mwana wa Mungu, hakikisha una fast ili uwe na nguvu ya kubeba miezi yote 12. Haleluya. Wewe utabeba, wewe na watoto wako na ndugu zako, unamaliza mwaka kwa shangwe. Natamani upokee kitu. Haleluya. Nisikilizeni wana wa Mungu. Jinsi ambavyo Mungu anakuona kwenye ulimwengu wa roho, unaweza kudhibiti mwili wako na kuilisha roho yako, ndio jinsi Mungu anavyozidi kukubariki. Kwa hiyo utajuaje kwamba umeanza kukua kiroho? Unaanza kujua umekuwa kiroho baada ya ule upuuzi upuuzi wa dunia kuwa una ushiti. Hichi uko unakifanya umeacha, hichi umeacha, hichi umeacha. Yaani muda wako mwingi umetenga kwa ajili ya kazi ya mikono yako, kwa ajili ya familia yako na kwa ajili ya Mungu. Utaanza kuona umekuwa kiroho. Ndio jinsi ya kukua kiroho. Huwezi kusema kukua kiroho kwa sababu unasema reko shakata paratachata. Ukitoka pale unaenda kufanya umbea. Haiwezekani. Kwa hiyo kuanzia leo hakikisha unafanya hicho. Na ukitaka kujitathmini umekuwa kiroho, ni jinsi gani sasa mambo ya dunia hii umeyapa kisogo. Marafiki zako wa zamani ambao unajua hawaenendi na utaratibu wako umewakimbia. Wenyewe wamekukimbia wenyewe tu. Wanakukimbia wenyewe kwa sababu hamuendani, hata mkikaa mtaongea nini? Utaona mimi nimekuwa kiroho. Lakini umekuwa kiroho, mambo bado ni yale yale, vitu bado ni vile vile. My dear, bado hujakuwa kiroho. Hakikisha ukimwombea ndugu yako kwenye simu anapona kwa jina la Yesu Kristo. Ushakuta sehemu mtu anasema Yesu shuka, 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 Roho shuka. Sikiliza, mimi sina muda wa kuambia kwamba Yesu ashuke kwa sababu mimi naishi naye. Roho Mtakatifu shuka, ashuke wapi? Mimi yuko ndani yangu. Ifike sehemu wewe huwezi kumshusha Yesu kwa sababu alishuka siku ya Pentekosti na yeye yupo duniani mpaka sasa na tunampokea, tunaishi naye. Unamshusha kwa sababu unakuta wewe ni mkavu mkavu kama kaukavu. Yaani unaomba lakini kila kitu hakiendi. Kwa hiyo unasema sasa inaonekana hayupo. Shuka Roho, shuka Yesu. Sikiliza, kuwa powerful. Ni kama mimi hapa nataka kumwombea mgonjwa. Sasa siku moja sitasema Roho Mtakatifu shuka. Ashuke wapi? Yuko ndani yangu tayari.
Anasema nikiwa ndani yenu na wewe ndani yangu utafanya jambo lolote. Sasa kama yuko ndani yangu mimi namshusha nani tena? Mungu ni roho, sio tofari au sio bati. Unamshusha na ugonjwa utoke. Haleluya. Ukiishi maisha ya kumpendeza Mungu, ukiishi maisha ya imani, ukiishi maisha ya kumpenda Mungu, moja kwa moja ndani yako Roho Mtakatifu anaishi. Hautahitaji kwamba uwe katika mazingira gani ndio muombee mtu. Sehemu yoyote. Ndio maana ukiwakuta wale ambao wamebeba neema ya Mungu vizuri, wanaweza kwenda baa wakasimama pale. Akamwambia Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu mimi mtumishi wako niko hapa na wewe uko mahali hapa. Sasa nawahubiria watu Injili. Akahubiria watu wanalewa pombe na akaombea wagonjwa pale wakapona, na pale akageuza kwa madhabahu. Lakini mwambie mwingine baa kanyagi, hapa kuna watu mimi naweza nikaenda kwa ajili ya neema ya Mungu. Na kuna mtu mwingine hawezi kukaa hata na walevi. Wewe walevi hapana, unakaa nao kwa niaba ipi? Hilo ndo la msingi. Mnaenda kulewa? Hapana. Mimi nawapelekea neno la Mungu, au naenda kushow love kwao. Unakaa. Haina shida. Na wakufanya kitu chochote. Kwani Yesu alitembea na watu washenzi kuliko hata unaofikiria, si ndio? Zakayo yule sakata peli, mwizi mkubwa. Lakini ndio Yesu akaenda kugonga msosi nyumbani kwake. Yule mama alikuwa kahaba. Ndio Yesu akasema injili yangu na huyu dada itasemwa sehemu kote duniani. Watu wakamwambia wanafunzi wake, hivi huyu anajua kweli tabia za huyu dada huyu? Lakini ndio Yesu alikaa nao. Kwa nini? Kwa sababu alibeba anointing. Ndio maana ukisoma kitabu cha Luka 4:18 inasema roho ya Bwana yu juu yangu kwa maana amenitia mafuta. Kwa hiyo yote utaweza kwa sababu roho wa Bwana yuko. Umejua kuna roho wa Bwana juu yako na roho ya Bwana ndani yako. Ila wewe omba tu roho wa Bwana awe ndani yako kwa sababu utafanya mambo makubwa. Juu yako ni swala lingine kwa ajili ya huduma. Jambo la mwisho, Mungu anapokuambia jambo kwamba jambo hili ni la kwako, lazima kuna matendo ya imani lazima uanze kuyafanya. Yaani Mungu anakuambia kwamba utapokea kazi. Kwa hiyo lazima kuna matendo ya imani uanze kuyafanya kulingana mazingira ya kazi yako ile. Kazi gani? Uenda kuwa mpanda maua. Lazima uijue kazi yako ya kupanda maua. Lakini lazima utengeneze mazingira kumshukuru Mungu. Inawezekana jambo lako uliomba kwa muda mrefu, lakini mwaka huu ukijiconnect na anointing na kile ambacho Mungu amesema, lazima kile ambacho Mungu alikuahidi kitokee kwa jina la Yesu Kristo. Sikiliza, Mungu anapokupa ujumbe wako kwamba itakuwa hivi, lazima na wewe utengeneze mazingira ya kupokea. Je, wewe baada ya kupokea ujumbe kwamba mwaka huu ni mwaka fulani, ni mazingira gani uliyoandaa ya imani ya kupokea hilo jambo? Mazingira gani? Unakaa kwa mazoea? Utaishi kwa mazoea. Kwa sababu watu wengi waliokoka wameokoka kwa mazoea. Yesu kidogo, Yesu kidogo, maisha kidogo ya huku raha kidogo. Din, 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 din. Muda mwingine hadi kwenye miziki ya bakurutu. Bakurutu sio dhambi. Bakurutu sio dhambi. Bakurutu sio dhambi. Ni tunda langu lenye rangi ya chungwa. Unaona kabisa, mbona hapa hamna dhambi yoyote? Yaani mbona miziki ya bakurutu tu hii? Sikiliza, unapotea. Hizo sio za kwenu. Mziki ni spirit. Mziki ni roho. Ndio maana mziki huwezi kuishika mziki ukaushika mziki. Huwezi kuishika mziki. Ndio maana shetani alikuwa mbinguni kwa ajili ya kazi ya kiroho tu ya mziki. Na shetani anajua mziki kuliko unavyofikiria wewe. Ndio maana biti la dunia likipigwa, hata kama huko kanisani unaweza unashangaa limepigwa pale pembeni. Unaongea na pastor lakini biti la nje, kwa sababu ni biti kweli kweli limetoka kuzimu. Kuna mziki ukiusikiliza hata sasa hivi machozi yanakutoka kwa sababu ni spirit. Kuna mziki ukiusikia sasa hivi unatabasamu hata kama huna hela. Na kuna mziki ukiusikia unakukumbusha mbali, machozi yanatiririka. Nisikilize, ukitaka kupokea jambo kwa imani, mpaka siku akili yako itatoka kwenye miujiza, ujue kwamba wewe mwenyewe unaweza kutengeneza muujiza, ndio utapokea. Narudia, ukitaka kupokea jambo kutoka kwa Mungu, Ukitaka kupokea jambo kutoka kwa Mungu, mpaka uhakikishe wewe mwenyewe kwamba wewe hauhitaji muujiza kutoka kwa mtu yoyote, ila wewe una uwezo wa kutengeneza muujiza wako. Kwa hiyo Mungu atakubariki pale ambapo wewe utachukua hatua ya jambo fulani katika mazingira fulani na yaone. Bila hivyo, my dear, ni ngumu. Yaani ni kama vile mtu ambaye anatafuta kuolewa, mdada, si ndio? Alafu anaawara, alafu anatafuta kuolewa, utasubiri sana. Lazima ifike sehemu unakata, unakata, unasubiria sauti ya Mungu. Ndio dalili za kimungu. Kwa hiyo chochote ambacho Mungu anakitaka kina procedure zake, kina utaratibu wake. Akiji hivi hivi. Unataka hela, umeona kabisa Mungu amekwambia mwaka huu ni mwaka wako wa kuinuliwa. Hebu jiulize, Mungu amekwambia unataka kupandishwa cheo ofisini. Hivi unavyojiona kabisa na mtu aliyekuwa kwenye kile kiti, unaweza ukamfiti na ukamzidi, lakini ukazana kwa maombi, huo ni uchawi, sawa? Unataka kupandishwa cheo ili uharibu kazi ya watu. Kwa hiyo Mungu anataka kuone wewe mwenyewe kwamba una uwezo wa kufanya ile kazi kuliko yule mtu, ndio ataruhusu uingie pale. Kwa hiyo unapotaka kupandishwa, andaa injini yako kuwa kubwa. Mungu ameongea na wewe kuhusu jambo fulani, fika sehemu na wewe chukua juisi ya baridi, kunywa, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, si ishatokea. Shukuru Mungu. Ishi kwa imani, ishi kwa imani. Mungu amekuahidi kupata gari, anza kuaga kwenye daladala katika roho. Konda bye bye. Konda bye bye. Unamaanisha kweli bye bye? Sio unaongea bye bye kweli. Si itatokea kweli? Wewe amini itatokea tu. Nyumba ya watu sema basi mwisho. Kazi ambayo ipendi sema hii kazi basi, Mungu atakupa kazi nyingine. Chochote kile, andaa mazingira kwa imani, haijalishi. Kwa imani. Kwa imani. Kwa imani. No matter, no matter, haijalishi. Kwa imani. Ishi kwa imani. Kwa imani. Na wewe kila ambacho Mungu alikwambia kakikomalie, no matter nini kinatokea. Haijalishi watu wamekaa kinyume na wewe watu elfu ngapi, hao ni watu wengine, ila wewe ni watu tofauti. Haleluya! Wewe ni mfalme, kaishi kwa imani.